That is sustainable for everybody.
Wazee kutoka jamii ya Maasai koo ya Purko wamejitokeza kupinga kujengwa kwa nyumba za bei nafuu katika ardhi ya Purko wanayodai waliipa serikali ya kaunti kwa hisani. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa Maasai Keleina Nchoe amesema shirika la maendeleo la Purko ndilo lenye uwezo wa kisheria kufanya biashara kwa niaba ya ukoo huo, ila yeye hana uwezo wa kufanya hivyo. Aidha amesema iwapo serikali ya kaunti itahusisha shirika hilo, ndipo baraza hilo litakapofanya maamuzi ya iwapo hatua hiyo ni ya manufaa kwa jamii au la.
When the governor says he wants to build a house for the governor, that is okay. When he says he wants to build an office, that is okay. But building houses, affordable houses, to build to who? We don't have people who are loitering on the streets looking for houses. We have houses we live in.
Manyumba hii ambayo inasemekana itajengwa katika Narok County bado sio priority yetu sisi kama Wamasai. Hiyo ni kitu ambayo itabaki bado nyuma zaidi, kwa sababu haitakuja kutufaidi sisi. Na nataka kuambia Wakenya ya kwamba kila mtu katika Kenya anaangalia Narok sana, kwa sababu anafikiri atakuja kupata pahali ya kuishi. Na hiyo ninakai kilikuwa na kidoi, na hiyo ninataka kujibu ya kwamba iko namna hiyo na tutasimama namna hiyo.
Kwingineko, shule ya upili ya wasichana ya sekondari.